Kabisa, kibao kinajulikana kama Washa Washa, ukipenda So in Love. Ahlan wa sahlan, popote ulipo mpenzi wa Gumzo la Sato. Wanaamini Waswahili kwamba penzi la ua, lakini kama penzi la ua basi sumu ni ya nini? Penzi huvunja milima, penzi hukatiwa bima, penzi hupangiwa njama, penzi roho la umma, penzi la njiwa na kanga litetee kwa upanga, vaa kanga shanga, panga pangua, penzi wanalinunua. Penzi hujenga, penzi hubomoa, penzi ajira hutoa, na pia penzi hufuta mtu kazi. Penzi penzi, basi penzi ni nini? Naam, hii leo tujadili mapenzi kazini. Mtazamaji, swali mitandaoni twakuuliza, je, kuna shida kufanya kazi na mpenzio, mkeo, mumeo kazini? Je, kuna shida afisi moja wewe na mkeo, mpenzio, mkeo, mmeo mfanye kazi pamoja? Zungumza nasi @LoftyMatambo, @NTV Kenya, alama ya reli ikiwa ni Gumzo la Sato. Wageni wetu tayari wamejaajaa studioni. Tuko na Keimo, mwimbaji wa Thitima, ndo ameimba kibao hiki Washawasha, pamoja na mkewe Pika na Rech. Wote ni wana mitandao, wote wanafanya mauzo mitandaoni, wanashuti video usiku kucha mchana kutwa. Sijui bosi ni nani, aliandikwa kazi ni nani, watasema wenyewe. Lakini Kadzo Ndundi pia ni mshauri wetu kama kawaida, yuko studioni. Karibu kwenye Gumzo la Sato. Mie ni wako Lofty Matambo, pacha wangu leo ni mpenzi mtazamaji. Karibu. Aya, mwelekezi wangu, watu wanasema wataka kuwajua vizuri sana hawa wageni, kwa hivyo hebu tuwafahamu. Nimekujuza tu kiduchu Keimo ni nani. Naam, mgeni wetu tumekujuza Keimo, huyu jina lake kamili ni William Kamore, mwanamitindo huyu. Alafu Rach naye anajulikana kama Rachel Gitau, walioana mwaka 2015. Kadzo Ndundi, mshauri wa ndoa na kungwi. Karibuni sana.
Asante sana.
Mwajihisi vipi?
Poa sana, asante sana kwa hiyo intro umepiga.
Ehe. Milima imevunjika.
Yeah.
Twajihisi vyema.
Twajihisi vyema nyumbani, twawashawasha mapenzi.
Mnawasha washa. Ehe. Mwawasha washa mapenzi. Vikazo,
Asante sana.
Naam.
mbona umekaa mbali na sisi leo?
Hapo sasa sijui sina mpenzi.
Kengele iko wapi mwelekezi wangu?
Ndo hapo sasa.
Kengele. Utapata mpenzi leo.
Atapata mpenzi.
Na moja kwa moja nafikiri tuanze kwako Keimo, labda utupe utangulizi.
Yeah.
Waswahili kindakindaki unasema tupe udibaji.
Ah, ati umesema hebu rudia sema.
Nyinyi ni akina nani? Mwapendana wapi? Mwafanya kazi vipi mkiwa wapenzi?
Aha.
Manake niliona pia mtandaoni mmeandika kwamba ulioa ex wako, sijui ni wewe aliyesema ama ni huyu, ukasema afadhali shetani mjuae kuliko malaika mgeni.
Yes. Yeah. Yeye alisema hivyo, aliona na shetani akaona hii shetani naijua hii.
Ni yeye alisema. Kwa hivyo alikuita shetani. Kiduchu tu safari yenu ya mapenzi, mbona kakuacha tena kakurudia ex kaolewa, aliyekuwa ndani katupwa nje.
Yeah, tulijuana 2009 hapo, 2009, si ndio? Na tukakuwa in a relationship maybe up until tuseme 2013 hapo, then tukaachana. Then tukarudiana tena, tukaona labda ilikuwa tu ni mistake, wacha tuone kama inaweza, na ikaweza ikakua.
Ehe. Yule aliyekuwa kitini, kiti cha enzi akatupwa jehanamu, wewe ukapanda kwenye kiti cha enzi. Amesema ukweli ama wewe ndio una kisa kamili?
No, ni ukweli.
Tupe version yako.
Version, hakuna version nyingine, ni hiyo hiyo tu.
Ehe.
Tulianza kudate 2009, then tukaachana 2013, then kila mtu akaenda akadate, nikadate, alafu ikawa tukarudia tukarudiana.
Ehe. Ehe. Uliona nini kwa huyo aliyekuwa mdate ndio kaamua heri urudi kwa Keimo?
Unabana, unachoma.
Anatazama.
Anatazama.
Unakutanaga na mambo kule, unaona hey. Ule shetani namjua, afadhali huyo.
Ana afadhali. Naam, inakuwaje mwanzo watu wanataka kujua mnafanya kazi afisi moja, ni afisi gani? Mnafanya kazi gani na mnafanyaje kazi mkiwa wapenzi?
Yeah.
Reg, anza wewe.
Tuko social media si wote pamoja. Tuko, sijui inaitwa nini na Kiswahili, lakini social media influencing.
Ehe.
Tuko tu kwa mtandao.
Ehe, hiyo ndo kazi yenu. So tutambishe labda kutoka asubuhi saa 12 mkiamka Mwashikana kiguu na njia mpaka barabarani mkaanze kushoot.
Ndio kazi yetu.
Mnafanyaje ndo tukisema wapenzi wanafanya kazi pamoja kweli mtu aione picha? Mnafanyaje kwa siku pamoja?
Unaamka, mna plan, kwa sababu lazima mplan vitu zenye mna shoot. Ka mimi ndio producer, lazima nijue napika nini, lazima nijue naenda kwa duka wapi, tunapika saa ngapi. Alafu sasa Kimwana ni manager hapa, director.
Aha. Kemo, hebu tupe picha yako na wewe kwa kuongezea alichokisema, ni vitu gani hufanya pamoja nyie kutoka tarehe 1 hadi 30 mwisho wa mwezi?
Yeah. Aha. Ni hivyo tu amesema, lazima tukuwe na schedule juu kama vile ameeleza, tunakuaga kwenye online social media, Instagram, YouTube, wapi. Sana sana yeye ndo anapika pale kwenye YouTube. Juu yeye ndo aliniambia, mimi nataka kuanzisha hii mambo ya upishi, naweza taka kupika pale online. Na mimi nikakuwa naweza produce. So mimi nikashika tu kamera nikasema okay, kama umeonelea tufanye hii kazi, tukaanza tu na ikawa. So tunapanganga tu, leo tutafanya hii, kama ni recipe tutashoot, tunapanga hii ndio tutashoot, kama ni mandazi nini tunapanga, tunaenda tunanunua hizo vitu, tunashoot. Kama ni client anataka tuende tukutane naye tujue vile atafanya kazi, tunaenda pamoja, tunaongea na tunafanya kazi.
Hapo ndani sasa mkienda mmekaa na mteja wenu mnazungumza naye, nyinyi mwashirikiana, tupatie milioni 1. Mke wangu wacha tuchukue milioni 1 unusu, hii milioni 1 ni kidogo. Haya, mkienda kushuti mko pale na director, mko pale na mshikaji taa yuko pale, mara ashamshika Reisha anamvuta nyuma kidogo, njoo kidogo nikueleze, wewe na umekwenda kule mbele na mtu wa makeup, kidosho cha kupaka paka, hizo shida zote Kadzo, tuambie unaonaje haya mambo wapenzi pamoja kazini?
Unajua yao ni rahisi, manake hawa ni wapishi tu.
Ehe.
Na ni wapishi wa kwa nyumbani, ama tuseme ni wapishi kama wapishi wa mitandaoni, mitandao ya kijamii, mwenye hana alena macho haina shida.
Wapishi wa mitandaoni.
Lakini kuna hawa ambao wanafanya kazi katika makampuni, katika maofisi. Ni tofauti sana na hicho wanachokifanya hao. Unajua hata katika media, nikiwa nafanya hapa mimi na mme wangu, mimi kama mimi Kadzo, manake kuna wengi na tushayaona na nishashauri watu na tushaona watu wakipigana, ni kwamba kuna dukuduku la wivu huwa mtu ako nalo.
Naam.
Hiyo ni lazima. Tuko, hakuna mwenye hana wivu. Hakuna. Hata wanyama wenyewe wapigana. Kwa sababu ya nini?
Wanyama.
Wivu. Sasa mimi nikiona nafanya kazi pamoja na mme wangu, sijasema siwezi andikwa kazi pamoja na mme wangu, lakini kwa vile ninavyojijua mimi Kadzo na ndo nifanye kazi miaka mingi, wacha afanye kivyake na mimi nifanye kivyangu, manake sitafanya kazi.
Kwani ukoje Kadzo? We uwezi wewe.
Akisimama kwenda kwa choo niko nyuma. Akitoka arudi, kama ako kwa ofisi na mimi niko kwa ofisi nyingine. Yaani unajipata yule mwenye anajua mapenzi ni nini na atanielewa, hauna amani moyoni.
Naam.
Wajua hawa wako pamoja pamoja wanafatana.
Lakini pia ndani kuna watu wengine, manake kushoot, kupiga picha hizo video na kadhalika, si mtu mmoja, uko na kikosi kizima.
Inategemea, unajua hawa sasa wako jikoni.
Naam.
Hawa hawafanyi mambo ya filamu.
Wanatoka nje wanapiga film
Lakini si ile ya kuigiza babu.
ya kuigiza ndo ngumu.
Babu ya kuigiza tutapigana haitaisha.
Kwa nini?
Manake sasa pengine nimeambiwa nichukue hii part. Na hii part nimeambiwa tajiri yangu anataka kumasajiwa. Na ukiangalia huu tajiri ni mhandisi amkushinda mme wangu. Sijui kama unanielewa.
Utajiri kwenye script.
Na katika roho manake ameambiwa huyu awe tajiri, na mbali na utajiri ni muhandsome. Na mbali na uhandsome anajua kuongea. Na tena anajua kujiachilia kwa kumasajiwa. Sasa anaye mmasaji ni mimi mkewe.
Mume wako naye
Mume wangu ameshika kamera. Wewe piga picha uniambie kama hapo kutaendelea na filamu ama tutapigana.
Lakini si personal, si personal, si personal.
Ha? Ndio nakwambia vyao viko rahisi. Kwengine kuna kamera.
Mume ndo ameshika kamera. Wewe umemlalia bosi.
Sasa mimi nimemlalia bosi, bosi amelegeza miguu pamoja na macho. Wewe niambie kamera itaendelea, kengele wapi Rabi? Ni ngumu Lofty, tusidanganyane bwana.
Naam.
Alafu sijafungwa mimi na mme wangu.
Mume wangu ana freedom ya kuongea na wanawake, manake hata katika tumbo la mamake alizaliwa yeye na wanawake pia.
Naam. Ehe.
Angalau mume wangu anaweza kusema, dadangu Karo, twende tukanywe chai pamoja.
Mhm.
Mimi nami si huwa naambiwa na kina hao kina nani, twendeni tukanywe chai.
Eh. Eh.
Mimi kazi siwezi kataa, manake ni chai.
Eh.
Sasa ukiangalia kwa wale tunaofanya kazi nao, mume wangu leo ameenda na fulani kwenda kunywa chai, mimi sitakuwa na amani.
Mm.
Unaona? Sasa vizuri ni kwamba mimi ndo awe na amani na awe na furaha na kila mmoja, na mimi ndo niwe na amani, manake mimi ni mcheshi.
Mhm. Mhm.
Unaona? Sasa yeye afanye kazi kivyake na mimi nifanye kazi kivyangu, tukutane jioni.
Kwa hivyo mkipatana mkiwa kampuni moja na mpendane, mmoja aache kazi.
Mimi naomba nifungulie biashara. Najijua Lofty mimi.
Eh.
Najijua, sitataka kujua CEO wala meneja.
Utenda mshika matai.
Namshika matai.
Eh.
Kwa sababu ya nini? Nimependa. Saa nyingine tunasema tunaharibu kazi, lakini ikifika mambo na jamii unasikia vibaya, manake watetea chako.
Aha. Kweli kabisa. Kemo anachokisema ni ukweli, na labda pia hizi changamoto pengine mmekuwa mkizipitia, maana hamfanyi kazi peke yenu, mko na makundi mengine haswa.
Mm. Mm. Mm.
Kwa mfano, juzi niliona video ya watu mashuhuri hawa ambao wanatambisha vitu mitandaoni, alivyosema Reicha.
Yeah. Yeah.
Na mnapendana sana, manake kuna nyinyi, kuna the Cabis, kuna the Kabus, kuna the anaitwaje huyu mwingine huyu Papa Freddy, Papa Freddy na mkewe Terence Creative, kuna DJ Mo pamoja na Size 8.
Yeah. Mm. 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 Aha. Yes. Yes. Yeah. Mm.
Mnatembea tembea sana, mara mmekwenda kuuza mashamba Nakuru, mara sijui mmekwenda wapi.
Mm. Mm.
Katika zile harakati mimi huwa naangalia video zingine, picha zingine, mkono umepita huku.
Mm.
Mmoja juzi nikamwona anacheza na mke wa mwenzake nyuma yake.
Aha.
Huyu mke wa mwingine ameinama,
Amemwinamia.
Eh, eh,
iko video inatamba. Mkiwa pamoja mnajiachiachia hivyo, manake ndo mko ndo ofisi yenu hiyo.
eh.
Changamoto ni zipi Kemo?
Mi kwangu sioni changamoto yote 'cause mi sina hiyo insecurity. Labda yeye sijui atasema pake.
Ehe.
Lakini mi sina hiyo insecurity. Unajua pia tunaelewa hii ni kazi tunafanya, na pia katika harakati ya kufanya hiyo kazi kuna labda ile bidhaa tunahitaji kuuza.
Mm.
So yani ukuje na mbinu zako venye utauza ile kitu umeambiwa kuja uza hii maji ama uza hii glasi.
Ile bidhaa. Mhm.
So vile wewe utafanya ndo uze hii glasi, hiyo ni vile wewe utafanya.
Mhm.
Lakini mimi kwangu sidhani niko na hiyo insecurity.
Aha.
Juu najua tukishamaliza si tunaenda nyumbani.
Ehe.
Si inakuwa ni hivyo, mimi naenda na mke wangu namweka kwa gari tunaenda naye.
Lakini yale uliyoyashuhudia kule nyanjani,
Kwangu italingana how far unaitake.
Aha. Aha.
Ikienda a bit too far labda unaweza feel hii haifai.
Eh.
Lakini kama ni kwa ile tu tufanye yani ya picha kidogo lakini not extreme, mi sidhani niko na.
Mm. Rechi, una wivu wewe unayoyaonaona mkiwa pamoja, manake ni wapenda nao wapenzi karibu watano, mtu mkewe, mtu mumewe, hapo mwaingiliana ingiliana tu, alafu ameshikwa huku amepelekwa kule na mke mwingine. Hakuna wivu pale?
Kwanza kabisa Kemo venye namjua sura yake inakuwa sura ya kazi, so hata akaribi wangu sana.
Hafuatwi fuatwi huyo. Anaweka sura ya ndimu.
Kemo anakuwa na sura ya ndimu, ukipatana tu na yeye hivi, hata ukaa kumkaribia, si huyu siwezi cheza na yeye.
Ehe.
Lakini pia mimi kuna time alikuwa msanii and
Naam.
Hata sasa mi ni msanii hata sasa.
ile time alikuwa ya tuseme Dhitima, alikuwa anafuatwa sana sana kila mahali tukienda, hata mtu hataki kujua kama ni bibi yake, amekuja nataka kupiga picha, unaona amemfanya hivi, amemshika.
Active katika mziki. Na mabinti. Ehe. Mm. Eh.
So kuna mtu tu aliniambia, ukiendelea kuwa na hii wivu wewe, hakuna mali itakupeleka.
Eh. Wivu ulikuwa nao. Naam.
Tukianza ama akianza, kwa sababu sikuwa nimezoea hiyo kukua kwa social media, sikuwa najua what it is kukua msanii mkubwa kama yeye hiyo time.
Mm. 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 Mhm.
So kila mahali akishikashikwa, wasichana wanataka kupiga selfie.
Mhm.
Ilikuwa changamoto tukianza,
Naam.
Sasa selfie hutaki nipigwe selfie hata
lakini ulikuwa unashikashikwa. Walikuwa wanamshikashika.
Si selfie pekee. Ilikuwa ni selfie zaidi. Au kwa mchuzi pekee.
Unaona amemshika, unajua
Ulikuwa mchuzi na kanyama ndani.
kuna selfie na kuna selfie.
Hii ilikuwa selfie.
Ilikuwa selfie.
Haya, Mtazamaji, tutachukua pumziko fupi kidogo, nikirudi naangazia jumbe zako, alafu kuna kitu kinatamba sahihi. Kuna gavana kule Meru anaitwa Kawira Mwangaza na mmewe Baishu wameleta shida Meru haikaliki kwa sababu ni wapenzi wawili ndani ya ofisi moja. Shida iko wapi? Tukirudi tuwasikia wana Meru wanasemaje, pia sauti zao, gavana na mmewe wanasema namna gani. Penzi kazini, usiondoke.
Hata wamefika hali ya kusema mimi sio mwajiriwa wa serikali na mimi sio ofisa wa serikali. Kwa hivyo hata lile gari la gavana, gari lake official, gavana hafai kunipatia lift wakati anaenda kuhudhuria mkutano wowote. Mimi imebidi niwe nakomboa bonda bonda ili inibebe. Imesemekana pia kwa maana mimi sio mwajiriwa wa serikali na sijachaguliwa kwa kura, mimi sifai kulala ile residence. Sasa mimi hata mahali pa kulala imebidi ile nyumba ambayo tulijenga na gavana yetu ya bao pale ndio nafaa kuenda kulala.
Wanatumika kisiasa na watu wengine ambao wanatarajia kutafuta viti vya ugavana 2027, na watu ambao wana believe ya kwamba a woman cannot make a good leader, na watu ambao hawajaamini ya kwamba gavana wa Meru ni mama, wanatumika vibaya kuniharibia jina.
Kuharibia jina ama hata mapenzi mama, maana navyoona mimi sasa huwezi kulala tena na mmeo kwa sababu yeye analala kwenye nyumba ya mbao, wewe unalala ikulu ya kaunti. Matatizo haya, angalia, manake bosi wa kaunti ni mwananchi mpiga kura.
Eh. Mm. Mm. Mhm.
Bosi amemwambia wafanyikazi wawili wasilale pamoja. Kazi angalia imevunja mapenzi mikazo.
Haiwezekani. Eh.
Unajua lazima ajue, mimi nawaelewa wananchi na namuelewa yule bwana na bibi pia namuelewa. Unajua kuna kazi, maanake ametaja mambo matatu. Kuna kazi, kuna gari, kuna nyumba. Gari la gavana ni gari la gavana, na sijaona bibi ya gavana akiingizwa ndani ya hilo gari, si ndio? Yeye gavana anafanya kazi yake ya ugavana na anahudumia wananchi, na huyu bwanake mwenye alichaguliwa na yeye ndo alimchagua, si ndio?
Naam.
Mimi sijakataa, manake hata saa hii mimi nikawekwa kwa kiti lazima nitachagua wa kwetu na sikatai, lakini afanye kazi huyo bwana, afanye kazi yake na huyu bibi afanye kazi yake, tupatane kwa malazi peke yake.
Lakini kama kazi ni hiyo ya kaunti, lakini kama kazi ni kwenye kaunti na lazima wafanye pamoja, je, unaona mapenzi ndio yameharibu? Maana sasa kumewaka moto Meru.
Huyu si ni wa youth nani
Huyu alichaguliwa kama balozi wa vijana.
wa vijana, si ndio? Afanye mambo na vijana,
Lakini rais huwa humuoni yuko hapa na bitaifa ako hapa.
lakini kuna wakati anatumwa. Unajua kuna kazi lazima zifanyike. Kazi ya gavana si kazi ya yule nani.
Kwa hivyo unaona mapenzi hajaharibu kitu pale.
Mapenzi hayajaribu, pengine wao wenyewe wanataka kuachana, lakini kama yule bwana na afanye kazi, wapatane jioni, wanyosheane viungo, wapatiane pole, yaishe.
Ofisini wasiende pamoja.
Lakini ofisini kila mmoja afanye kazi. Sasa yule mama sijakataa, hata kama ofisi ni moja, hapo waonekane kama wafanyikazi, si hilo ndo alikuwa walitaka.
Afisi ni moja, Bikazo.
Sasa waonekane kama wafanyikazi. Haya mambo ya switi, songea tunywe chai, aachane nayo.
Aliyekwambia alisema hivyo nani?
Mimi ninasema tu, manake ni kama hadithi paukwa, ili wale wengine wasilalamike.
Eh.
Mtu hawezi anza kuimba kama hana nyimbo babu, kwa
Mm.
Nyimbo zipo.
sababu kama hawangekuwa na sababu hawangeongea.
Sababu anasema anaitwa kwenye jukwaa aongee kama gavana pia yeye.
Manake paka kwengine nasikia, paka kwengine ambapo huyo gavana anastahili kwenda, yeye anatuma bwana, ambapo ni makosa.
Mm.
Oh yeah.
Mm.
Sasa yeye kwa vijana afanye kwa vijana, huyu mama gavana afanye mambo ya ugavana, maendeleo amrudishe bila hata kupinga 2027.
Mm. Mm.
Lakini akifanya hivyo atachukuliwa yeye, ndo nakwambia, akiendelea hivyo basi atachukuliwa yeye 2027 na kitanda na mumeo arudishwe huko kwenye mbao.
Umeanza kumpigia kampeni wewe.
Habari ndio hiyo.
Na Kimo, wasemaje hapa?
What? Yeah.
Tatizo ni watu wa Meru pale ama tatizo ni mtu na mkeo ameleta mapenzi kazini?
Mi naona mistake ya kwanza governor alifanya ni kuanza kuannounce bwana yake ati unajua hata ukiwa uko na mpenzi wako na ukiingia kwenye ukipewa kiti Utajua tu mahali utamweka, si lazima uanze kusema huyu ndio atafanya, huyu ndio Juu hiyo sasa tena ina raise mambo ingine.
Heshima, alitaka apewe heshima.
Achana hiyo maneno, hiyo mambo ni ya kinyumbani bana. Kama unataka kumpatia kazi, wewe mwambie wewe fanya hivi, mambo ya youth uta take care of hiyo mambo ya youth. Lakini usimlete hapa umuannounce. Sasa ukimuannounce hata huko kwa boardroom itakuwa ngumu, juu wewe ni bibi yake.
Naam.
Utaanza kumkemea pale kwa boardroom na mbele ya watu inakuwa ni ngumu sana.
Mbele ya watu. Naam.
So mimi naona hii mambo yote governor ndo amefanya ikuwe hivyo.
Ehe.
Angetulia, kama ni kazi afanye tu, yani akuwe we enda kupatia kazi ya youth.
Naam.
Juu hata mimi nikiingia, hata rais nikiingia rais, si first lady yako hapo.
Maana unaenda kuwa rais wewe.
Kuna uwezekano. Si first lady atakuwa pale.
Naam.
Kwani first lady atakuwa anakaa kwa nyumba? Ile gari nitaendea, si ataendea pia.
Kweli.
Juu si ati hiyo gari ndaiacha, si niko na car allowance, niko na house allowance, niko na hizi allowance.
Kwa nini ulale peke yako na marupurupu ni yako na familia yako?
Kwa nini nilale peke yangu? Ndio hiyo sasa.
Rach,
So
Yeah.
tatizo liko wapi hapa? Tatizo ni kuleta mke kazini ama ni jinsi wanavyofanya kazi? Inawezekana wawe pamoja lakini kusiwe na chukuchuchu kule watokako.
Yeah, nafikiri kosa la kwanza lenye gavana alifanya ilikuwa venye Kimo amesema kumleta in public na kusema huyu ni yeye, nimesema atakuwa na halipwi chochote. Ilikuwa tu as simple as aende amwambililie huko na huko tu kando, unless ni kitu lazima angesema.
Uko kando huko. Naam.
sio lazima angesema.
Na si lazima angesema.
Na si lazima angesema.
Kumwalika enda akamsaidie kazi. Kama wewe kuna saa zingine unamwambia tumeitwa na Lofty Matambo Foundation, anataka kufanya kazi kule Kilifi kusaidia vijana ambao hawana kazi. Ameniita mimi lakini nakutuma wewe mke wangu Rach, maana anajua tutafanya kazi pamoja, nenda ukaniwakilishe. Makosa yako wapi? Na ndivyo anavyofanya.
Sioni makosa yote, na ndio maana mimi nasema hivi, hata rais anaweza tuma first lady.
Rach amemaka, anasema kuna makosa.
Kuna makosa.
Umesema kuna makosa, na mimi nasema hata rais anaweza tuma first lady amuwakilishe, ama sivyo?
Na lakini kuna maeneo mengine lazima labda tume naibu wake ama tume waziri pengine wa usalama wa ndani
Na kama
Kwani kazi ya naibu ni nini?
unaona kulingana na kitengo, na kama unaona huyu first lady anaweza wakilisha ki wanawake, yani anaweza enda, inaitwaje, Women's Forum.
kulingana na kitengo. Naam.
She's the best person, ni mtume huko awakilishe, unaelewa? So kama huyu ni mambo ya youth na nini, niona hata anacheza gitaa.
Naam. Ni mwanamuziki yule.
Mimi naona yeye ndo ni mwanamuziki
Mwanzo sasa wamemwambia hata ile kofia sivae tena.
Mchungaji,
na ni mchungaji.
Wamemwambia avue kofia sivae tena.
Anakaa tourist.
Maana naye anasema alianza kuvaa kofia miaka 30 iliyopita.
So
Unaona mapenzi yameingilia mpaka maisha yake ya kawaida. Sasa kuna unasema haiwezekani akutume Kmo ukamwakilishe pahali.
Kwa sababu niko na naibu. Kama mimi ndio governor, niko na naibu. Naibu kazi ya naibu ni nini?
Aha.
Unless sasa ni forum ya youth.
ndio hiyo nasema hivyo.
Naibu haezi enda kuongelelea forum ya youth na kuna mtu mwenye ana represent youth.
Manake tunavyozungumza sasa hatujui naibu gavana wa Meru ni nani, tunajua mume wa gavana.
Hivyo ndo mimi nasema sasa.
Kwa hivyo naibu gavana amewekwa pembezoni kidogo.
unajua hivyo, unajua hicho kisa ndo kimefanya mpaka naibu haonekani, na ni ile amefanya hivyo mpaka sasa wanaona hakuna umuhimu wa naibu kama atatuma bwanake.
Aha.
Umeelewa?
Yeah.
Naam.
Kuna rais ni Ruto na huyu Gachagua ndiye deputy.
Naam. Naam.
Ikiwa kwa mfano hii ni Kilifi University inafunguliwa, rais amekosa kwenda, mfano tu, atatuma mwene chini, mwana chini ni
Naam. Mwanachini ni Gachagua.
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 Riggy G.
Ikiwa ni conference ya wamama na pengine Ruto ameshindwa kwenda, sasa ana haki ya kumtuma mkewe akazungumze na wamama.
Lakini
Sijui kama unanielewa.
Hivyo sasa ndo nilikuwa nasema hivyo sasa.
kuna waziri wa masuala ya mipango ya jinsia ambao wataingia pale, atakwenda.
Naye
Aisha Jumwa ataenda.
we na wewe
Kwa nini kwa nini amtume mke wake re?
sijakataa, lakini kuna kilemba kimeanza kwa rais, sijui kama unanielewa, ili hata huyo Aisha Jumwa aende pale, lakini kuna huyu aliyetumwa ndo wasiseme hawakuja kabisa.
Nakupata.
Sijui kama unanielewa.
Naam. Naam.
Kitabu cha gavana na spichi zake si kitabu ya cha kiongozi wa mayuth na bangi zao.
Naam.
Sijui kama unanielewa.
Au vijana.
Sasa huyu anahudumia nini wana youth, na huyu anahudumia eneo lote la Meru.
Aha.
Lazima aiheshimu kwanza Meru, aifanyie maendeleo kupitia kwa mwanachini wake, wasaidiane, ndio bwanake, ndio hao wengine.
Aha.
Manake hata saa hii wakienda kwa boardroom, Bwanake atakaa tu kama mfanyikazi wake, na kama na makosa amsomee kama mfanyikazi.
Mfanyikazi.
Lakini hawa wanaona hapa pameingia mapenzi, hapata kuwa na kazi, na mimi nawaelewa.
Aha. Aya, shikilia hapo hapo Bikazo. Kuna swala jingine pia, maanake ukiangalia pale huenda akawa yule gavana anaelewana na wawakilishi wadi, lakini mume wake amemfanya wakosane nao ama vinginevyo. Kwa hivyo pia mapenzi kazini yanatajwa kufanya mke na mume kukosana na watu bila kupenda. Kwa mfano, tutakuja kwenu, maanake pia nimechakura chakura mitandaoni, nikaona kwamba kuna wakati sijui mlikuwa hamuelewani na nani na huyu na yule, mtatuambia. Pengine je, inaweza kuchangia. Kwa mfano wewe unampenda Bahati, lakini mke wako hana haja naye, kwambia bwana, mume wangu achana na ile familia ya kina Bahati. Je, inaweza kuchangia kwa sababu mko kazini pamoja na hawa mnafanya na kazi pamoja, mapenzi yakosanishe nyinyi na wale watu? Tukirudi katika muda usio mrefu, lakini kwenye mitandao namuona Adh anasema mapenzi kazini ni mazuri kwa wanaume, lakini kwa wanawake haiwezekani. Rust Case anasema true, wengine jameni wanaonekana tunawaona kule katika wapinzani wenu kwenye runinga wakisoma na wanapendana. Alafu Field Agent anasema lipo tatizo kubwa sana Lofty. Kapedo Shema anasema kutoka Mtwapa, Kilifi County, Lofty, kuna shida kubwa kwa sababu kule kazini kuna workmate na mara nyingi sana wanaitana babe, babe, anakushika yule mpenzi hawezi kufurahia akiona umeshikwa bega. Haya mambo ya kuitana dia na babe kazini, haya ndo analeta shida kumbe. Usiondoke, narudi kusoma jumbe zako zaidi baada ya pumziko. Mapenzi kazini. Karibu tena mtazamaji, unatazama Gumzo la Sato. Niko na Kadzo Ndundi, mshauri wetu wa ndoa. Tuko na Keimona Rech ambao ni mtu na mkewe wanafanya kazi pamoja na wanapendana. Sasa kuna maoni ambayo tumechukua kutoka kwa watu mbalimbali. Kuna taaluma moja watu wanaogopa sana, wanasema hapo watu wakipendana havitakuwa. Wanahabari wanasemaje? Kuna matatizo kupendana na mtu hadi umuoe na mko afisi moja kwa mfano, ama muoane lakini mpate kazi pahali pamoja, kuna shida?
Wewe omba. Kwani mnaona juu ya kwenye mnafanya kazi?
Ehe. Kumaanisha
Maanisha roho haijui mambo ya kazi. Akili ndio inajua. Ni ukweli?
Wivu wivu hivi, wivu.
Eh? Sijasema tutakuwa na changamoto. Changamoto zipo, lakini roho ikipenda imepe.
Kidogo hapo kuna changamoto, maanake kazi msipochunga itaharibika.
Aha.
Kuna ule wivu, kuna mambo mengi tu,
Kwa hivyo huwezi shauri.
siwezi shauri.
Inaweza mkipendana, sidhani kuna kitu ambacho kinafaa kukuzuia kumpenda anayekupenda. Ya mpendane tu, lakini sasa lazima pia muwe makini sana, msije mkaharibu kazi ya mwenyewe.
Ah.
Hapo sasa ndo shida iko zaidi. Kupendana mimi kwangu naona ni shida, kwa sababu kuna yale vitu zitaingia tu, kuna zile vitu tu zitaingia kikazini, zitakuwa shida mkifanya kazi, unaona concentration itakuwa sometimes inaenda low. So mimi kwangu mapenzi ofisini naona kiasi ni shida.
Mapenzi hayahusiani na mahali, mazingira kaka.
Kumaanisha?
Na maana popote pale mapenzi yanapatikana yaendeshwe.
Wanahabari washasema. Wanahabari ni wengi, hata namuona mpenzi mtazamaji Frida Mwaka anasema hapo kwa mapenzi kazini, mi najua tu niko na pacha wangu. Alafu Irene Jabedo anasema kuna shida kubwa mwanzo, mimi jameni nimpendaye siwezi kufanya kazi naye pamoja. Wanahabari hawa wamezungumza walichokisema kabla kuja kwenu. Bikazo Kiduchu, unaona namna gani kuna baadhi ya taaluma ambazo ni hatari zaidi ama kuna zingine haina shida?
Ni hatari. Kuna nyingine kama hii yao nimekwambia, wako sawa. Sasa ni wapishi, hawana neno. Lakini tuseme
Hebu zuia kidogo Bikazo, naambua kuna mpiga simu anataka kutoa dukuduku zake. Nani huyu, kutoka wapi? Zungumza nasi kwenye gumzo.
Halo, wanipata vizuri?
Halo,
Mimi nazungumza kutoka Dubai.
waitwa nani?
Huyu ni pacha wako Frida Mwaka, kichuna cha mwaka jamani.
Habari ya Dubs.
Niko fiti. Mbona hii topic ni kama inatulenga sisi wawili? Unataka nitoe hoja?
Jameni, usimwage mtama mbele ya kuku wengi, utadonwa.
Nachotaka kusema niko na swali jamani.
Na muuliza,
Wengi wanauliza mshahara ukikatwa kwa hawa wapenzi wawili kazini itakuwaje?
mshahara ukichelewa
Mm.
litakuwa tatizo kidogo, lakini nafikiri mimi kwangu mimi naona wataelewa, kwa sababu sote tumekosa mshahara na twajua ikiwa mimi nafanya kazi Radio China na wewe wafanya kazi Radio Nation, nitakwambia mshahara umechelewa, kumbe nimepata na kudanganya. Si afadhali tujue sote tumekosa pamoja, ama mwasemaje?
Alafu
Ni hivyo.
Kweli?
la mwisho jamani, unajihisi vipi kama pacha wako hajakaa kando yako kwenye kipindi jamani?
Najihisi mapenzi hayako kazini tena.
Shikilia mapenzi.
Nimemrepresent.
All the best guys.
Asante pacha wangu kwa kushabikia kipindi chetu. Salimia watu wa Dubai.
Kazi nzuri. Haya, nakusubiri nyumbani, harakisha.
Nilikuona kwenye picha fulani pale na bwana mwenye kitambi.
Usitie tunaangalia kitambi.
Kasema kweli siku hizi mmeamua afadhali kitambi kuliko vidonda vya tumbo. Asante Kichuna Frida Mwaka.
Kila la heri.
Na hoja za Kichuna kwamba mi najua unachopata kazini mshahara, wewe unajua unachopata kazini, tukikosa tumekosa.
Mm. Eh. Eh.
Afadhali hivyo ama
Afadhali hivyo.
Mm.
ehe.
Juu sasa sitaweza kukuambia ati mshahara haijaingia. Si wewe unajua mshahara imeingia ama haijaingia.
Ehe.
So kwa hiyo si wote tumekosa, na ikiingia inaingia ikiwa mingi pamoja, si inaingia kwa nyumba moja,
Tukiwa pamoja.
Eh.
Eh.
inaingia kwa boma moja, so tunaweza kujipanga.
Lakini unajua sasa hivi kazi zimeharibika, huku mshahara wachelewa, huku hakuna.
Mm.
Afadhali kila mtu awe kando pengine Reg.
Nafikiri yoyote ile inaweza fanya kazi kwa sababu kaa tuko kazi mahali pamoja, mshahara ukiwa late pia wake uko late, so najua.
Eh. Aha.
Mm.
Eh.
Alafu acha
Afadhali hivyo.
Eh.
nikuchanue siku hizi watu wakioana msitegemee mshahara sana.
Mhm. Aha.
Fikirieni vile mnaweza fungua biashara.
Mm.
Ndio ile mishahara ikuwe tu ni ya unaelewa?
Kujazia tu.
Mm.
Eh.
Lakini isikuwe ati nyi wote mnategemea mishahara.
Kwa hivyo hata mshahara ukichelewa nyinyi mko sawa,
Mm.
Mko
Eh, mko
mnasonga.
sawa, hata biashara iko
sawa?
Aha.
Mm.
inajiendesha.
Because ulikuwa nimekukata kalima kuhusiana na ni ajira zipi, ni taaluma zipi ni hatari kwa watu kupendana wakiwa pamoja pale. Labda udaktari, nyote ni manesi pale, mimi nakesha kule na mgonjwa huko huku, wanahabari, wewe umekwenda KICC, mimi niko kule. Unaonaje?
Kuna uzuri na kuna ubaya Lofty.
Mm.
Afadhali tuambiane ukweli, mshahara ni riziki Mwenyezi Mungu anapeana, sijakataa.
Mm.
Na uzuri ni ile tunafanya kazi, manake tumeajiriwa tufanye kazi.
Mhm.
Wewe pengine ni mfagiaji, mimi ni CEO. Manake kuna vyeo ukumbuke. Inaweza kuwa mke ako juu ama mume ako chini, ama mume ako juu mke ako chini.
Mm.
Sasa we niambie, kwa mfano sasa mko boardroom, halafu mkeo ni kati ya wale walofanya makosa, sasa unawasomea na unaambiwa ufanye kama mfanyikazi, uwasomee ili waingie adabu, ama hata wasainishe warning.
Mm. Ehe. Naam. Mhm.
Na ukiangalia hapo pana mkeo ambalo unalifanya, lakini unajua ukirudi kule nyumbani utakipata, mbona hukunitetea
Utakipatapata. Naam.
Mm.
hivi, ungenisomea. Na wewe ukifanya kosa kidogo tu kule nyumbani, babu yale kuchanganya na yale yaja times 3.
Ehe.
Sasa unaona hapo pana mkwaruzano.
Ama napita hivi.
Yule anayejua mimi nafanya kazi wataheshimiana.
Mm.
Wivu hiyo ni taaluma ya mwanadamu, haiondoki.
Mhm.
Lakini kwa yule anayejua hii ni kazi, tunatafuta riziki, watafanya.
Aha.
Lakini kuna hizi tuseme kwa mfano, mimi pengine nimepewa kazi ya kukaribisha wageni, tuseme kwa mfano ni kwa hoteli. Nimepewa kazi ya kukaribisha wageni, nihakikishe vitanda vyao viko sawa, na pengine amekuja mzungu, naenda naye kwa rumu.
Mm. Mm.
We sasa hapo huwezi kaa huko.
Mimi ndo meneja pale. Wazungu wamekuja na kupa wewe tena wazungu wa kiume. Wewe ndo mwanamke.
Wamekuja wote na unawaambia karibuni Kenya.
Wawapeleka chumbani. Na hawa wazungu na hawa mambo yao yasiyoeleweka.
Naye karibuni Kenya, jisikieni mko huru, ndugu zetu ndio hawa.
Kenya hakuna matata.
Mzungu amemwekea mkono mkeo, mkeo naye ana smile.
Eh. Eh.
Alafu unampa funguo akafungulie mgeni, wewe uko hapo shaandika andika, wanalala room fulani, watakaa siku 3.
Eh.
Mm.
Hapo tayari pana mvurugano.
Lakini kwani huo mzungu hana adabu?
Napiga mtu, napiga mgeni.
Hapo tayari pana, unaona kuna kazi
Hapo mimi napiga mgeni.
Lakini huo mgeni hana adabu.
ambazo
Eh.
Eh, anaenda akiekelea watu mikono.
mgeni hajui, mgeni hajui.
Asi
Kitu cha kwanza kumwambia huyu ni bibi yangu. Usijaribu kumkaribu.
Ndio waharibu kazi.
Hizo nazo hata hamjaambiwa kazini mzifanye.
Eh.
Nyinyi Mlisema kwa sababu kuna mwingine amesema wengine wanasoma habari wako pamoja.
Naam.
Wage nini majirani zenu, sijakataa. Lakini hata wakapigana saa 12:30 tena saa 1 wasome habari, walikubaliana.
Wakicheka tu, wakicheka.
Wakicheka hata kama umefura kwa mgongo hizo nzako. Wewe si uliamua kufanya kazi, ufanye kazi.
Uliamua kufanya kazi na mimi.
Lakini ngoja nikwambie, umesema sababu pengine kunaweza kucheleweshwa mshahara, hiyo ni changamoto. Changamoto nyingine, mko pamoja lakini hilo jumba lishike moto nyote.
Chini.
Mtu na mkewe.
Mkwenda. Ehe, hiyo pia ni changamoto nyingine.
Naam.
Unaona?
Shikilia hapo hapo kwa changamoto tuwaja kumalizia, lakini nimekumbuka nilichokisoma mitandaoni. Nyinyi mlisimamia harusi ya Kabi wa Jesus na mkewe, na kuna watu waliandika mitandaoni kwamba eti mlionekana baada kipindi cha miezi 6 hamko tena pamoja. Eti wakiwa na hafla hawawaliki, mkiwa nayo hawawaliki, na watu wakaanza kunusanusa walikosana na best couple wao. Sasa ndo kaleta swali, je, mapenzi yanaweza kufanya wewe ukosane na mtu kwa maana alikosana na mumewe? Kwamba adui wako lazima awe adui wako, adui wake awe wako, rafiki wake awe wako. Hebu tueleze wanaoandika watu mitandaoni na uhalisia.
Acha nicheke kwanza.
Naam.
Kwa sababu unajua kama tuna share marafiki, akinikosea amekosea bwanangu pia.
Ehe. Aha.
Akikosea bwanangu amenikosea.
Huo ni uongo.
Kwa nini uongo Bikazo?
Kwa nini ni uongo?
Ehe, kwa sababu mimi nikikosana na huyu, sijakosana na huyu.
Lakini wakienda pamoja wanaongea.
Utakosana naye.
Mtakosana?
Kivipi?
Utakosana naye, ndakueleza vile utakosana naye.
Hebu mueleze.
Mtu anakosea bibi yangu, ananikosea.
Ehe.
Juu bibi yangu ni mali yangu na si ni kitu.
Ehe. Kimoja.
Kwa hivyo akimkosea, hata mimi ananikosea.
Na kama yeye ndo
Akimpiga.
Na yeye ataja kuniambia kwa nini.
amemkosea?
Unajua nita take side kwa nini?
Naam.
Juu huko nje nita take side juu ndo nalala na yeye.
Huo ni
Kweli kabisa.
Unaona?
uongo babu.
Bikazo.
Ni uongo. Huo ni uongo, acha nimkate kauli.
Ehe,
Uweze hati mtu amepiga bibi yako tayari unaenda kumpiga.
Ah, huo kwanza mimi tutakosana naye vibaya sana.
Tafuta, ngoja nikwambie.
Jaribu uguze bibi yangu utaona.
Unajua Lofty, na hapo ndo hatutapata suluhisho. Na ndio maana
Kwanza kabisa umempiga mke wangu na haja kupiga kwanza ndo tukae chini tuseme vilianzaje.
Ah, piga bibi yangu kai.
Sasa tuongee, sasa
haiendi hivyo,
Ah, mimi hata
Mke wangu ana
kulienda aje?
haiendi.
nundu amefura.
Kulia.
Nakwambia, na mimi ndo nakwambia, ndo apigwe. Ni nini imefanya mpaka
mimi sitaki kujua.
Sasa tuongea baada ya mimi
Mimi sitaki kujua.
Mimi sitaki kujua hata mimi. Hata sasa nikipata Lofty akipigwa pale chini, nitampiga huyo kwanza mwenye anampiga ndio niulize, ehe, kulikuwa kunaenda aje?
ndo upigwe. Huo ni uongo, huo ni uongo Lofty.
Yaani
Haya jameni, naona tumalizie hapo maanake mwelekezi wangu anasema muda umeisha. Kwa hivyo umesema adui wako ni wake, rafiki.
mimi iko.
Nakwambia urongo.
Haya, Bikazo ni mshauri wetu. Asante sana Keimo kwa kuja studioni na mkeo ambaye ni rafiki yako. Mtu akimpiga mwanzo utamkunguta kabisa.
Ah, hapo hapo.
Urongo huo, urongo baba.
Mimi naitwa
Teke teke.
Hapo kwanza.
Lofty Matambo, nachukua pumziko la kama dakika 7 hivi alafu nirudi saa 1. Taarifa kuntu kwa lugha ya Kiswahili kwenye NTV Weekend. Usiende mbali, mpende akupendaye, asiyekupenda hata kama ni kazini, chana naye. Kwa heri.